Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Nambemenda mtu akili zake sasa hivi hapa. Shankla Madonna. Naogopa lakini nacheka. Naogopa lakini nacheka.
Rangi yake ya vidole kama ndizi za kuchoma. Eti mapenzi hayalazimishwi tena ni.
Once again nimerudi on air. So mstue mchumba wako, mpenzi wako, babako, mamako, shangazi, anti, sijui nani, waambie Middle Simba muda huu yuko on air. Na kitu ambacho naenda kukizungumza hapa ni habari inayomhusu Rayvanny Vanny Boy, msanii kutoka WCB Wasafi Record Label, pamoja na Harmonize, msanii kutoka Konde Music Worldwide right now. Anatokea Konde Music Worldwide record label yake yeye mwenyewe. Bane, sasa hivi naona ushindani unakuwa mkubwa zaidi kwenye kiwanda cha muziki wetu hapa East Africa, na ni kitu ambacho mimi mwenyewe binafsi nakipenda sana kwa sababu kinazidi kukuza muziki wetu hapa East Africa. And right now kuna upinzani umeibuka kati ya Harmonize pamoja na Rayvanny Vanny Boy. Naona zile zama za kumlinganisha Harmonize na Diamond kidogo zinaenda zinafifia hivi, alafu right now mashabiki wanawalinganisha sana Rayvanny pamoja na Harmonize. Harmonize tarehe 8 ya mwezi wa pili mwaka 2020, as you know, aliachia ngoma yake ya singeli iliyokwenda kwa jina la Hujanikomoa. Ikafanya vizuri sana mpaka Harmonize akaisifia kupita maelezo. Nakumbuka baada ya kufikisha idadi ya watazamaji milioni 1 katika mtandao wa YouTube kwa muda wa wiki moja, aliandika kupitia Instagram page yake maneno yafuatayo. Aliandika tarehe 19 mwezi Februari mwaka 2020, Hujanikomoa baada ya kufikisha idadi ya views ya watazamaji milioni 1 ndani ya wiki moja. Akasema kwamba I am too old posting this but I have to do it just to say thanks to my fan. Na mashabiki wa mziki huu wa Singeli, records zinasema hii ndio ngoma ya kwanza ya Singeli kufikisha idadi ya views au watazamaji milioni 1 on YouTube in one week. So tunaiweka kwenye kitabu cha kumbukumbu kwamba jamani, na mashabiki wa mziki wa Singeli, rekodi zinasema kwamba ngoma hii ya Hujanikomoa, kipindi hicho Rayvanny kumbuka alikuwa hajaachia ngoma yake ya Singeli ya Miss Buza. So Harmonize ndo alikuwa ameachia baada ya kufikisha idadi ya watazamaji milioni 1 ndani ya wiki moja. Akasema kwamba rekodi zinasema hii ndio ngoma ya kwanza ya Singeli kufikisha idadi ya watazamaji milioni 1 katika mtandao wa YouTube ndani ya wiki moja. So tunaiweka kwenye kitabu cha kumbukumbu. Kwa hiyo tunaiweka kwenye kitabu cha kumbukumbu, maana binadamu tunasauligi mapema muda mwingine. Akaweka hashtag jeshi. So baada ya kusema hapo tunaiweka kwenye kitabu cha kumbukumbu, nami nikachukua kitabu changu cha kumbukumbu nikaandika pale kwamba tarehe 19 Harmonize aliposti ujumbe huu kwenye Instagram page yake. Alisema kwamba ngoma yake ya Hujanikomoa, hapa sasa ni mimi naandika kwenye kitabu changu cha kumbukumbu, cause ametuambia tuandike kwenye kitabu cha kumbukumbu. Kwa hiyo nikawa naandika. Harmonize amesema kwamba ngoma yake ya Hujanikomoa ndo ngoma ya kwanza ya Singeli kufikisha idadi ya watazamaji milioni 1 ndani ya wiki moja. Rekodi zinasema hivyo. Ndo ngoma ambayo imefanikiwa kwa muda mchache zaidi kuliko ngoma nyingine za Singeli. Sasa Rayvanny nakumbuka ilikuwa ni tarehe ilikuwa tarehe ngapi? Ni kama wiki moja iliyopita. Wiki moja iliyopita akaachia ngoma yake ya Miss Buza video. Video ambayo up to now ina views wengi sana katika mtandao wa YouTube. Ina zaidi ya views milioni 1,600,000 na ina wiki moja peke yake. Sijui unanielewa. Na yenyewe ikafikisha idadi ya watazamaji milioni 1 ndani ya siku 3. So ya Harmonize ilichukua wiki kufikisha idadi ya watazamaji milioni 1, ya Rayvanny ikachukua siku ngapi? 3. Niliandika kwenye kitabu cha kumbukumbu. Rayvanny naye akaja kuniambia bana, tuandike na hii pia kwenye kitabu cha kumbukumbu, ni rekodi mpya. Akajimwamba fai sasa. Na haya yanaonekana kabisa ni madongo direct yanaenda kwa Harmonize. Akasema kwamba historia kumbukumbu ni vizuri kutunzwa. Sawa, naomba nichukue kitabu changu na daftari nikaandika siku 3 zilizopita baada ya kupost. Akasema kwamba yani toka mziki uanze, huu ndio wimbo pekee wa Singeli uliopata views milioni 1 kwa siku 3.
Bado mengi yanakuja. Akaweka hashtag Miss Buza still number 1 on trending. Jamani, anasema kwamba historia hii ni historia, kumbukumbu ni vizuri kutunzwa. Yani toka mziki huu uanze, huu ndio wimbo pekee wa Singeli uliopata views au watazamaji milioni 1 ndani ya siku 3 peke yake. Kwa hiyo naye pia kaandika rekodi yake, rekodi ambayo inaizidi ile Harmonize. Ukilitafsiri au ukitafsiri au maneno ambayo Rayvanny ameandika, ni dhahiri kwamba aliona Harmonize alivyojimwambafai kipindi kile baada ya kufikisha idadi ya watazamaji milioni 1 ndani ya wiki moja kwa ngoma yake ya Singeli, na kudai kwamba ndio ngoma ya kwanza ya Singeli kupata idadi ya watazamaji milioni 1 ndani ya wiki moja. So naye akamjibu kwa kumwambia kwamba hii ngoma yake ya Miss Buza ndo ngoma ya kwanza ya Singeli tangu mziki uanze kufikisha idadi ya watazamaji milioni 1 ndani ya siku 3. Nami nimeandika historia, akitokea mwingine kuivunja basi nitaandika tena. So Rayvanny up to now ndo ana historia hiyo ya ngoma ya kwanza ya Singeli kufikisha idadi ya watazamaji milioni 1 ndani ya muda mchache. Jamani, mziki sio mchezo wa chumbani wala sio mchezo wa jikoni, mnacheza huku mmejificha. No, mziki ni mchezo wa wazi kabisa, kila mtu anaona. So sidhani kama kuna mtu atasema Middle Simba bana hapo umetudanganya, au Rayvanny hapo umetudanganya, wakati kila kitu kinaonekana, au sijui Harmonize umetudanganya. Kila kitu kinaonekana. Huu sio mchezo wa chumbani wala sio mchezo wa jikoni, ni mchezo ambao kila kitu kinaonekana, kila kitu kiko hadharani, hakuna mambo ya kufichana fichana hapo. Unaonaje huo ujumbe wa Rayvanny? Mimi baada ya kuona ni kama alimjibu Harmonize baada ya Harmonize kujimwambafai na kuisifia ngoma yake ya Hujanikomoa. Unaonaje wasanii kufanya mziki huu wa Singeli? Je, ni sahihi au basi wanapotea? Unajua wenzetu wa mataifa mengine wanaimba mziki ambao unatoka katika nchi zao. Wenzetu kutoka magharibi mwa Afrika na nchi nyingine kadha wa kadha, South Africa na nchi nyingine kadha wa kadha, sawa, wanabadilisha aina ya mziki wao, lakini mziki ambao wanauimba asili yao ni ya kwao kule kule. That's why ukisikiliza mziki kutoka South Africa utagundua tu mziki umetokea South Africa, hata kama hujaambiwa huyu msanii ni anatokea huko nchini South Africa. Ukisikia mziki kutoka magharibi mwa Afrika, nchi zao kule, mziki kutoka Nigeria, hata kama hujaambiwa huyu msanii anatokea nchini Nigeria, lakini utajua tu huyu msanii anatokea nchini Nigeria. Right now, hapa East Africa wasanii wetu wengi sana tuna copy nyimbo au miziki za watu wengine, so tunashindwa kuwa na aina yetu ya mziki. Tunafeli wapi? Au wasanii waanze kuimba singeli tu tulichalange? Wewe mwenyewe mnaambie maoni yako ni yapi? Sasa hivi naona Harmonize ameimba singeli, Diamond Platnumz before alishawahi kufanya mziki aina ya singeli, then Rayvanny pia ameimba singeli, Meja Kunta na Lava Lava ameimba singeli, japo Meja Kunta ni msanii wa singeli, tukiachilia mbali wale wasanii wa singeli kama kina Dulla Makabila na wasanii wengine kadha wa kadha, ila kuna wasanii ambao sasa hivi wanaimba na wanafanya pia singeli at the same time. Ndugu zetu wa kule nchini Nigeria, wao wana mziki wao mmoja unaitwa Juju. Wanamuziki wao mmoja wanauita Juju. Huo ndo muziki wa asili wa nchi ya Nigeria. So wakiimba, hata kama wakibadilika hivi, kuna wengine sawa wanaimba miziki ambazo ziko kimodern zaidi, lakini kuna wengine wanaimba ile miziki yao ya zamani, wanaichukua tu alafu wanaisample na wanairudia kama na watu wengine kadha wa kadha. So wenzetu kuna baadhi ya ngoma wanaimba nyimbo zao kabisa zile asilia na zinafika mahali ambapo zinatakiwa kufika. Unahisi kwa nini sisi pia tusiwekeze nguvu kwenye muziki wa singeli? Au maoni yako ni yapi kama mdau wa mziki? Hapo sasa toa maoni kama mdau wa mziki, usitoe maoni kama shabiki wa mziki. Maana singeli sasa hivi inazidi kuvuka boda baada ya Lava Lava kufanya yake na Meja Kunta na ngoma hizo kupendwa na watu wengi zaidi mpaka kufikia hatua ya kumkosha producer mkubwa duniani kama Swizz Beatz, msanii mkubwa kama Alicia Keys na wasanii wengine kutoka huko nchini Marekani. Pia Harmonize kutisha na ngoma yake Hujanikomoa kufanya vizuri barani Afrika na nje ya mipaka ya Afrika, na Rayvanny pia sasa hivi anazidi kuipeleka au anazidi kupeleka mziki wa singeli duniani kote. Unahisi wasanii kutoka hapa East Africa wawekeze nguvu kwenye mziki wa asilia, wafanye tu baadhi ya modification alafu mizigo ingie mjini, au basi tuendelee ku adapt na tuendelee copy baadhi ya vitu kutoka kwa wenzetu wa magharibi mwa Afrika. Ndugu zangu wa Kenya, kama mfahamu, kuna aina yenu moja ya mziki inaitwa Benga, inaitwa Benga Music, inaitwa Benga Music. Hii ni aina ya mziki kutoka huko nchini Kenya. Kama ulikuwa ufahamu, chukua hiyo. Kuna Chimurenga, hii ni aina ya muziki kutoka Zimbabwe kule, ndo anaimba Chimurenga. Kuna ndugu zangu anaimba Zilin, hawa ni ndugu zangu kutoka kule nchini Benin. Tunampata mwanadada Kijo, anafanya vizuri sana kwenye game. Miaka 30 iliyopita alisumbua, still up to now anasumbua. Ameshirikishwa kwenye ngoma mpya na Yemi Alade na inaendelea kusumbua. Jina langu naitwa Middle Simba, bye bye till the next time.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.